Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Za layer mbili za kujilinda bora kabisa. Na unaona wamecheza muda mrefu sana wa mchezo wakiwa nyuma ya Simba. Wao wanacheza na wachezaji tisa. Wao ndio walikuwa wana defend na karibia tisa. Defenders walikuwa wanabaki wanne, mstari wa kiungo wachezaji watano takriban walikuwa wanabaki kama eneo la kujilinda. Hawa kina Abdalla Yasini na wenzao kwa ujumla walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha hawaachi gap ya mstari wa kiungo na mstari wa ulinzi. Sasa wakati mwingine ile ni frustration kwa timu ambayo ikipossess inaona nafasi za kupitisha mipira, inaona wapi tuka V pass, crosses na kadhalika. Wao kwa namna moja ama nyingine walijitahidi, na hata ukiwafuatilia kwenye ikitokea umewafikia kwenye lao, kwa maana kwenye ile low block yao ya mwisho kabisa, ulikuwa unaona wako compact, wanakaribiana. Ukishakaribiana unaofanya ukuta unakuwa mgumu. Kwa hiyo maana mpaka first half inaisha, Simba alikuwa na shot on target mbili tu, alafu wale walikuwa na shot on target moja. Inakuonyesha kama Simba dakika 45 anakuwa na shot on target mbili, maana yake katika kila dakika 22.5, kwa maana dakika 22 na sekunde 30, Simba ndo wanapata on target moja. That means wana work Simba wana, na ndio maana Simba hakuwa yuko nyuma sana. Build up yao ilikuwa inaanzia juu kweli kweli, yani Shefondo Malone na Hussein Kazi unaona kwenye mstari wa katikati ya uwanja, which means kuna gap kubwa ambao wanaliacha kati yao na Lakred. That means timu yao ilikuwa juu muda wote. Lakini wale Mlandege walichokuwa best kwao ni kuhakikisha kwenye mid block na low block. Sisi hatutakuja kukabieni huko juu. Tunakuja hapa tunaishi mstari wa katikati, lakini kutufungua sisi kuanzia katikati mpaka kwenye box letu, hapa ndipo tutakupa mtihani. Na nimeshazungumza hata kwenye Mtita TV mara kwa mara. Nikasema kuna njia kubwa mbili ambazo huwa zinatumika kuifungua timu ambayo inafanya low blocking, timu ambayo inakuwa compact. Namba moja ni uwe na idadi kubwa ya washambuliaji ambao wataenda kujichanganya kati ya namba ile kubwa ya walinzi wa timu pinzani, walau kuweza kucheza mipira ya vichwa kama imetokea cross, ama kusogeleana inapotokea kuna collision, migongano, mpira ume deflect mtu. Unapokuwa na namba kubwa kwenye box lao, manake kuna nyakati nyingi mpira utatua kwako. Walijaribu mara kwa mara, hata wakati la shambulizi la Onana, mpira ukamkuta Saido, ukamkuta Jean Baleke, lakini bado wale jamaa walikuwa compact. Unapoweka mguu wameweka mguu wao. Mpira unapokuwepo ni bora umpige yeye na mpira na mguu wake, ili mradi deflection itokee. Kwa hiyo walikuwa wana defend mpaka kwenye sita, sio tu kwenye 18, mpaka hapa kwenye sita karibia na goal line. Kwa hiyo hicho ndicho kilichowasaidia. Naweza kusema mpango huo wakati mwingine unakuwaga rahisi kwa timu ambayo ina physical fitness nzuri yani ambao wametrain, wana utimamu wa kimwili, wana uwezo wa kustahimili. Kwenye football tunasema endurance. Lakini ukikuta timu ambayo yake ile kustahimili ndani ya mchezo ambayo inasababishwa na kuwa na mazoezi mazuri ya fitness, ikiwa iko chini, ndo unakuta timu inaanza kutengeneza madhambi ama inasababishwa ifanye makosa kama penalties, fouls, ama wao wenyewe wakichoka sometimes kuna crosses wanaweza wakashindwa kuwa wanaziokoa kwa wakati. Lakini wao kitu ambacho walikuja nacho best ni fitness yao. Kucheza na Simba, Young Africans, team kama kina APR, kina Singida, brother, cha kwanza jitolee. Yaani cha kwanza jitolee. Kabla ya mwalimu mbinu zake, leo tutacheza si 4-5-1, tutadefend na watu nane. Brother, hiyo ni number one. Huna fitness kwenye number 2 sasa, huna fitness, zile skimu hazifanyi kazi. Skimu hazifanyi kazi. Kwa hiyo hicho ni best kwao, walifanikiwa. Hutaweza kusema moja kwa moja eti jana oh, Simba walikuwa wanakosa quality baadhi ya players kufungua ukuta wa Mlandege. Simba ameattempt kadri walivyoweza. Onana amefanya kazi kubwa. Saido Ntibazonkiza akafanya kazi kubwa. Mose Phiri alifanya kazi kubwa. Eneo la kiungo kwa Simba kulikuwa kuna tatizo nafikiri kwa Babacar Sarr. Ni mechi yake nafikiri ya tatu, lakini kwa jana hakuwa na kiwango bora. Yeah, and that's sure. Ndio maana Ngoma alifanya kazi kubwa sana. Anatakiwa arudi kuja kudefend, anatakiwa kutengeneza creativity, ubunifu pale eneo la juu. Kwa hiyo Babacar Sarr hakuwa ni mwenye msaada mkubwa. Back passes nyingi nyuma.
Lakini namna ambavyo angetakiwa kutengeneza combination nzuri na Ngoma kwenye kuattack eneo la juu ingeweza ikawasaidia, kwa sababu hawakuwa wakishambulia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tungetegemea wawe na namba kubwa kwa eneo la mpinzani. Ndio maana unaona alifanyiwa mabadiliko, akaingizwa Abdalla Hamisi. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiona sisi first half, Mwalimu Benchikha na benchi lake walikiona, that's why walifanya mabadiliko alau kuongeza mtu ambaye atamruhusu Ngoma kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo so far so good kwa Mlandege, finali ya pili tena dhidi ya timu za bara. Last season alimfunga Singida, ilivyokuwa Singida Big Stars, kwa sasa Singida Fountain, anakuja anamfunga Simba tena ndani ya dakika 90, tunasema ile regular time, my friend, kwao walistahili kila kilichokuwa bora. Umeona kijana Abdalla baada ya pale ameaga, amekwenda KMC, huenda tukapata kuona tena ladha yake ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Kwa hiyo walikuwa na quality nzuri, lakini best nafikiri akandwa nao mchezaji wa Uganda ambao mara nyingi michuano hii inatumika kama majaribio. Amescore bao la uwezo. Unajiuliza, Shomari pamoja na Shefondo amewapita, ametengeneza nafasi. Compactness ilikuwa inamaanisha nini kwa Simba? Ugumu wao kwenye safu ya ulinzi ulikuwa unamaanisha nini? Kama player anaweza kuhesabu wachezaji mpaka watatu wanne na akascore bao. Nafikiri ni uwezo binafsi. Kuna mambo mawili huwa tunasema, either uangalie weakness au strength. Sasa hapo kwenye mizani tutaangalia strength ya aliyefunga bao ama weakness ya eneo la kujilinda. Hapa kubwa unaangalia mizani inaelekea kwenye weakness. Sababu mngeweza hata kufanya foul nje ya boksi, mkatengeneza ukuta, ikawa walau ina ahueni katika team, kipa akapanga safu yake. Lakini ndio finali na ndio imetuonyesha wakati mwingine unapokuja mchezo wa kwenzi nje, yani knockout. Knockout haina mwenyewe brother.
Kabisa.
Naam.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.